Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco TV. Ni leo tena siku safi yenye kibaridi baridi kwa mbali na viwingu wingu kwa mbali. Tupo ndani ya uwanja wa Kabuku kata tukisubiri kuona mtanange mkali utakaoikutanisha timu ya Kabuku Shooting na timu kutoka Kwedikwazu. Nao ni wachezaji wakiwa wanapasha pasha misuli wakiwa wanapasha pasha misuli wachezaji wa timu ya Kabuku Shooting, kama ndugu mpenzi mtazamaji unavyowaona, wapo katika hali ya kupasha misuli ili kuweza kuanza kipute au mtanange huu ambao unasubiriwa kwa hamu na wapenzi watazamaji au mashabiki waliomiminika ndani ya uwanja wakisubiri mechi hii kwa hamu ili kuona nani ataibuka mshindi kwenye kombe hili la Nyambuge Cup. Kumbuka ni Chisco Media wanakuletea matangazo haya live ya Nyambuge Cup kutokea hapa viwanja vya Kabuku mjini, ikizikutanisha timu mbili, timu ya Kabuku Shooting ikiumana vikali na timu ya kutoka Kwedikwazu. Namna hiyo, ndugu mpenzi mtazamaji, ukiangalia hali ya hewa inaridhisha, lakini kuna asilimia kama 70 hivi ya mvua kunyesha ndani ya uwanja huu na tuna asilimia 30 ya mvua kutonyesha. Kwa hiyo mambo yanaweza yakatokea kama hivyo ambavyo nimeweza kubashiri, lakini tunaomba tu hali ya hewa iendelee kuwa hii ya ubaridi baridi ili kuruhusu mtanange huu kwenda sawa bin sawia, ili wakazi walioweza kumiminika ndani ya uwanja huu ili waweze kupata kile ambacho umetarajia kukipata. Kukaribishe sana, kama bado hujasubscribe basi wewe unaweza kuandika Chisco Media, itakuja hapo kitufe cha kubonyeza ambayo chenye alama nyekundu, basi bonyeza hiyo subscribe ili uweze kupata matangazo ya live ya Nyambuge Cup kutokea viwanja hivi. Kumbuka tunarusha matangazo ya live na ni mechi zote kuanzia mechi za raundi ya kwanza mpaka fainali, tutakuletea mbashara kupitia simu yako janja, simu ya touch au simu yenye uwezo wa Android, ambako unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika Chisco Media au ukaweza kupata matangazo haya live.
FC imevaa jezi nyekundu na ikiwa Kabuku Shooting imevaa jezi ya njano.
Ukiangalia hawa waliovalia jezi nyekundu hao ni timu kutoka Kwedikwazu wakiwa wanaitwa Kwedikwazu FC, wakiwa nao wanapashapasha misuli.
Kwa hiyo hapo usije ukauliza tena swali lingine. Wewe uliokuwa nje, wewe uliokuwa ndani, ambaye hujui itakuwa ni timu gani ambayo inacheza, ni timu ndio hizo zilizokuwa zimevaa njano ndio timu ya Kabuku Shooting, zilizokuwa zimevaa nyekundu ndio timu ya Kwedikwazu FC.
Ukiangalia hapa uwanjani unaweza ukasema ni timu ambazo tumezizoea zile za watani wa jadi. Ukiangalia upande wa timu ya Kwedikwazu FC wamevalia jezi nyekundu au mpenzi mtazamaji unavyowaona ni kutoka Kwedikwazu FC wakiwa wanapashapasha misuli yao wakisubiri kipenga cha refa kuweza kuwaita uwanjani ili waweze kuanza kipute hiki.
Mpira ni mpira, mpira unachezwa sasa uwanjani. Mpira si maneno, wachezaji, mashabiki, mpira si maneno, mpira ni uwanjani. Dakika 90 ndizo zitakazosababisha kujulikana nani mbabe katika uwanja huu.
Kama unavyokumbuka mpenzi mtazamaji, ni kwamba mechi za leo zinakutanisha timu mbili.
Dakika 90 ndizo zitakazojulikana nani ni mchovu katika uwanja huu.
Timu kutoka Kwedikwazu FC itakuwa ikipepetana na timu kutoka hapa Kabuku Shooting, na hapo ni mazoezi ya viungo.
Karibu uangalie mwenyewe mtanange mzuri, mpira bora hapa Kabuku. Karibu sana Kabuku. Nipo na watangazaji wangu siku ya leo. Leo naona niko na mapumziko mafupi kwa sababu watangazaji wangu wote wameshafika.
Wachezaji wa Kwedikwazu Kwedikwazu FC wapo katika hali ya kupashapasha misuli ili waweze kujiweka katika utayari wa kuweza kuanza mechi moja kwa moja.
Ninao na watangazaji watatu ambao watapeana shifti. Yupo mchambuzi, yupo hapa ananiangalia nikiwa ninazungumza maneno kama haya, maneno kuntu ambayo yanakugusa mzuri hapa hapa Kabuku.
Kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, hali ya hewa bado inaonekana inazidi kuonyesha kwamba kuna asilimia kama 80 ya mvua kunyesha ndani ya uwanja huu na asilimia 20 ya mvua kutonyesha.
Wasikilize na uwafuatilie utangazaji wao ambao ni bora kabisa kwa ajili ya kukujuza matokeo na wachezaji jinsi wanavyocheza. Asanteni sana.
Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, ngoja tusubiri tuone kwamba nini kitaendelea, lakini tunaomba kwa kudra za Mwenyezi Mungu basi hali ya hewa pengine ibaki hivi hivi au basi kijuajua kwa mbali kiweze kutokea ili mtanange huu uweze kuendelea.
Haya, asante. Huyo ni mchambuzi wetu, huyo ni ndugu Isa huyo. Sasa hivi amechangamka kweli kweli, kama alivyosema tuko watatu. Huyu hapa ni mchambuzi wetu, ndugu nani vile?
Niseme ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, kama bado hujasubscribe basi unaweza kuandika Chisco Media ukaweza kusubscribe ili uweze kupata matangazo haya live ya mechi hizi za Nyambuge Cup zinazoendelea ndani ya uwanja huu wa Kabuku kata kuanzia hatua ya makundi Mpaka hatua ya fainali, ambayo fainali hii itapigwa hapa hapa ndani ya viwanja hivi, lakini mgeni rasmi anatarajiwa kuwa rais wa TFF ambaye tunatarajia atakuwepo ndani ya uwanja huu kama mgeni rasmi siku ya fainali, ambayo nitakutajia ndugu mpenzi mtazamaji kwamba itakuwa ni tarehe ngapi.
Naitwa Mwinjili Ngoma. Mechi ya leo ni mechi nzuri, mechi ya ushindani, mechi ya kiufundi. Mechi ya leo timu ya Simba na Yanga kama unavyoona kuna jezi nyekundu na njano. Mechi ya leo ni mechi ya kiufundi. Ukiangalia kwa Dikwazo wachezaji wazuri, ukiangalia Shooting na wachezaji wazuri.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, kabumbu tayari lishaanza hapo. Wanakwenda pale Kwedikwazu FC, rudisha kule nyuma kwake jezi namba 2 mgongoni, anaangalia bado, anakaa uzuri jezi namba 2 anakimbilia kule pembeni, anakaa beki uzuri ule wa Kabuku ni hatari kule, anatokea golikipa lakini anaweza kudaka mpira ule na kuambia vijana wake tulia. Mpira umeanza kwa kasi, shapigwa huku katikati ya uwanja, anajibiwa kwa kichwa. Katikati ya uwanja pale anakimbia kule, anaweka chini lakini bado anakwenda anasogea kule Kabuku Shooting bado anakaa uzuri beki ule wa Kwedikwazu FC anasogea, anambaba nao pembeni, anaingiza katikati ya uwanjani pale, lakini bado anaweka kifuani pale mchezaji kutoka Kabuku Shooting bado anarudisha kule nyuma, lakini bado inakwenda piga kule pembeni, lakini bado piga chenga moja maridadi, lakini bado ni hatari, inaingizwa kwani kona. Ilikuwa gonga ni kugonge pale ndani ya maeneo ya hatari ya timu hii ya Kabuku Shooting. Na ni kona. Kona hii itachongwa kutoka mashariki mwa uwanja, tayari ishaanza, inaingizwa juu juu katikati ya uwanja, lakini bado wanakaa uzuri vijana wa Kabuku Shooting na kuondoa hatari, na mpira unatoka nje na kuwa ni kurusha kuelekea timu ya Kwedikwazu. Kabuku Shooting wanakwenda kurusha mpira ule.